Jina limefika pake, hekima ndiyo Mayele, Kilingala kisikike, zao kelele za Kwale, na ule mtindo wake, mtetemo kwenda mbele.
Mayele kama kwa Kiswahili anaitwa busara ama hekima. Kwa Kiingereza tunaweza kusema kwamba ni intelligent au knowledgeable person, mtu ambaye anajua mambo mengi. Kwa hiyo nilivyolitafsiri hili jina na nikaunganisha na uwezo wake, pale pale nikapata picha kwamba wazee wa Mayele wamezaa mtoto ambaye ameendana na jina ambalo wamempa, ni intelligent, knowledgeable, na hii jambo ndilo analolifanya katika klabu ya Yanga sasa hivi.
Siku ya jana kulikuwa kuna video ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha mzee ambaye kwa majina anaitwa Yusuf Kombo kutokea hapa visiwani Zanzibar, maeneo ya Kianga, akiwa anamwimbia shairi Mayele. Sasa Ayo TV pamoja na millardayo.com imefunga safari na kumtafuta mzee huyu ambaye amedondosha mashairi ambayo wanayanga wengi wameweza kukoshwa na mashairi hayo na kutaka kumfahamu mzee huyo. Lakini pia kwenye mahojiano yangu na mzee Yusuf ameniambia kwamba sio shairi hilo tu la Mayele, amekuwa na mashairi mengi. Miongoni kati ya mashairi ambayo kwenye store yake sasa hivi anayo ni shairi la msemaji wa Yanga ambaye anaitwa Haji Manara. Kama hiyo haitoshi, pia ana shairi jingine la timu ya Yanga kwa ujumla. Amekuwa na mashairi mengi sana. Mzee Yusuf ni mtunzi na mshairi, na leo tuko naye kwenye exclusive interview kumfahamu kiundani kuhusiana na yeye pamoja na kazi yake ya ushairi. Mimi naitwa Said Hamis, reporter wa Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa visiwani Zanzibar.
Kwa hiyo nikaona nilitungie shairi jina la Mayele, nimsifie yeye mwenyewe na nieleze maana Mayele ni nini. Hii ilikuwa siku moja kabla ya mechi nilitoa hii, ilikuwa kama utabiri wangu kwa nini atafanya siku ya jana tarehe 6, na Mwenyezi Mungu alijalia kwamba shairi nilivyolitunga na limeendana na kitendo alichokifanya Mayele katika dakika za mwisho za mchezo. Kwa hiyo shairi hili nilitunga kumsifia na kueleza maana yake na vile vile kuwafahamisha ambao walikuwa hawajui maana ya Mayele, Kilingala lina maana gani, waelewe kwamba wanazungumza neno kubwa sana.
Kabla ya kwenda kwenye hilo shairi, maana hii Mayele unaifahamu maana yake?
Mayele kama kwa Kiswahili anaitwa busara ama hekima. Kwa Kiingereza tunaweza kusema kwamba ni intelligent au knowledgeable person, mtu ambaye anajua mambo mengi. Kwa hiyo nilivyolitafsiri hili jina na nikaunganisha na uwezo wake, pale pale nikapata picha kwamba wazee wa Mayele wamezaa mtoto ambaye ameendana na jina ambalo wamempa, ni intelligent, knowledgeable, na hii jambo ndilo analolifanya katika klabu ya Yanga sasa hivi. Kwa hiyo ukisema Mayele katika lugha ya Kilingala, yanake mtu unaitwa mtu wa busara, mtu wa hekima, mtu unojua mambo. Na hakuna sojua asona sasa hivi Mayele mambo anayoyafanya. Kwa hiyo jina limeendana na vitendo vyake.
Na hilo shairi lilikuwa linasemaje, labda unaweza kusomea?
Naweza nikasoma chapchapu, kichwa changu hakishiki, niruhusu nisome. Basi anasema, wasojua maana yake, maana ya neno Mayele, nawaambia wakumbuke, wasipige makelele, wasipige makelele, busara ifahamike, ndiyo maana ya Mayele, jina limetua pake, jina limefika pake, hekima ndiyo Mayele, Kilingala kisikike, kelele za Kwale, Kwale ni ndege huyu, na ule mtindo wake, mtetemo kwenda mbele, ni ishara ya Mayele, hekima busara zake. Hilo ndio shairi lenyewe nilomtungia Mayele kuieleza Watanzania, wananchi wengine wanaolifanyia steshezai jina kubwa kama hili.
Na mzee, hapa tumekutana na vitabu tofauti tofauti. Wewe pia ni mtunzi na mwandishi au imekuwaje?
Mimi tangu mwaka 1979 niko katika A level form 6. Nilipenda sana mashairi, na nilipenda sana mashairi baada ya kukutana na mwandishi mkubwa katika dunia anaitwa Abdilatif Abdalla aliyetunga Sauti ya Dhiki. Yule ndo alionisema, alioni expire, nikawa mtunzi wa mashairi tangu mwaka 79. Tangu hapo nimekuwa mwana utamaduni, mwana mila, mwana ushauri, mwana fasihi za Kiswahili. Nishatunga mashairi mengi sana na nimeshaandika vitabu vingi sana. Vingi sana kwa maana miswada nayo mingi, lakini vitabu nilokwisha kuvitoa sasa hivi ni kiko kitabu Kunga za Manyakanga ambayo kinatoa mafunzo kwa hasa wanawake wadogo wadogo, Kunga za Manyakanga, Najutia Gingingi, ambayo kinatoa mafunzo kwa watu wanaopenda kudai mali kwa watu wakubwa alafu wanajikuta wanajuta. Kiko kitabu kinaitwa Jahazi Tele, hichi kimeshiba misemo na ya lugha ya Kiswahili na mafunzo ambayo unazungumza maneno hatakiwi mtu mdogo mdogo kukuelewa umezungumza nini. Lakini na kitabu kingine nimetunga kinaitwa Hukumu zenye Utata. Unajua kwenye mahakama sasa hivi inatokea mambo mengine ya utata utata utata. Sasa kitabu hichi kinawafungua macho hasa vijana wanaopenda vitendo viovu kwamba kuna hukumu zinaweza zikaja zikawapata kwa utata utata tu bila wa kutokuelewa sheria. Lakini nimetunga kitabu cha Medicinal Plants, miti ya dawa ya Jozani, kipo. Na sasa hivi kitabu kingine karibu kitatoka kinaitwa Unveiling Medicinal Plants of Zanzibar, ambacho hicho kitaelezea miti ya dawa yote ya Zanzibar. Nayo miswada ambayo sijaitoa, kwa mfano filosofi za Mwalimu Nyerere nataka nikitoe. Kuna mswada nataka niutoe, kitabu kinaitwa Kunga za Malenga nakiandaa. Kuna kitabu nataka nikitoe, vyote miswada hiyo nayo ambayo kinaelezea mambo ya mwendelezo wa kitabu cha Kunga za Manyakanga. Kwa hiyo fasihi, utunzi ni inanichukua dakika 2-3 tu mimi kukupa shairi, kukutungia shairi, hainisumbui sana.
Na umepanga kuliongezea maanake liwe kubwa zaidi ili shairi, au umelipangia nini la Mayele? Maanake linaonekana kuwa na mvuto kidogo.
Hili nitaliongeza hili shairi, lakini nakusudia kuja kuliongeza pale Mayele atakapoongeza mkataba wake Yanga. Akishaongeza mkataba basi hili nitaliongeza, na inshallah tutaonana mimi na yeye, nitalisoma hapa baada ya kuongeza mkataba. Na zaidi baada ya klabu yangu ya Yanga, mimi ni mwanachama wa Yanga, kuchukua huu ubingwa, na nitatoa shairi la ubingwa wa Yanga. Mwenyezi Mungu atujalie tuupate.
Na hilo shairi ya kutoa klabu ya Yanga liko tayari au ndo lipo njiani manake?
Mimi sasa hivi na kazi nyingi zinazohusiana na klabu, ingawa sijazipeleka rasmi. Nataka nionane na uongozi, moja hapo ikiwa ni historia ya Yanga na haya mashairi yangu. Kwa hiyo ni iko kati ya miswada na kusanya taarifa na kuandika na kusanya taarifa na kuandika. Nitakapoona hichi kitu sasa kimetimia, nitaona viongozi wangu, nitawakabidhi na nini watanishauri.
Umenigusia pia kuhusiana na shairi la Manara, nalo pia liko njiani hilo.
Manara limo mitandaoni sasa hivi, lina pepea, linasambaa. Nachia tu namba yako ya WhatsApp, nitakutumia nawe nitaliforward. Kwa sababu Manara amehamasisha. Kama mchuzi ulikuwa hauna chumvi, basi Manara kaongeza chumvi. Kama ulikuwa hauna pilipili, kaongeza pilipili, na kama ulikuwa hauna limao, basi kaongeza ndimu. Kwa hiyo sasa hivi unaona ugali unavolika. Hata kama huna njaa, lakini akisimama tu yule jamaa unaona kitu anachokisema. Anazungumza very logistic. Anazungumza kwa nukta, anazungumza kwa upeo, anazungumza kwa kujua, anazungumza kwa kufurahisha, anazungumza kwa kucheka. Hamnuni mtu. Na hichi kwa kiasi kikubwa imeifanya klabu ya Yanga na sisi wapenzi kurudi katika klabu yetu. Na nimetunga shairi jingine la kuhamasisha vile vile wana Yanga kujiunga, kuchukua kadi, kuingia kuchukua kadi za usajili kwa nimelitungia na alimo mitandaoni.
Kwa kifupi, una mambo mengi sana kuhusiana na timu ya Yanga.
Si mtu anajua kitu anachopenda, hakimwishi hamu.
Okay, leo tuseme ukikutana na Manara au Mayele au na uongozi mzima wa timu ya Yanga, ungependa uambie nini kuhusiana na kazi yako hii ya utunzi?
Nilikuwa na shauri kwamba kwa sababu Yanga inaelekea katika full swing ya kujitegemea na hizi talent zipo, basi ingelizikusanya hizi talents nazo zikaingia kama ni sehemu ya biashara kupitia vyombo vya mtandao. Kwa mfano shairi kama hili Mayele ningelilitoa katika kurasa za Yanga, pengine lingeuzika kwa sababu watu wengi wanalisoma. Lakini vile vile kuna wachezaji individual wengine labda kina Bangala, kina Juma, nao vile vile wangelitungiwa vitu. Faisal Salum Toto ni mtu wa huku huku, tuna maneno ya kusema na tukamwimbia akacheza, unafahamu eh? Basi watu wangependa katika kufungua zile kurasa na klabu ingepata chochote. Kwa hiyo ni some sort of investment vile vile. Kwa hiyo isiwe hili moja tu, kila mwenye kipaji chake wangekusanya vijana au watu wenye uwezo wakaona nini watafanya. Na kwa vile mkutano wa Yanga uko karibu, Wanaweza wakapozi hiyo kama ni ajenda, wenye vipaji basi wakajitokeza, mtu ana kipaji gani? Sisi wa mashairi tupo. Mimi naweza mashairi, tenzi, naweza kuandika vitabu, naweza kuandika makala, na kwa vile mimi nimetokea katika fani ya forestry, ni researcher mie katika MSc level, ni researcher. Kwa hiyo any kind of research naweza nikafanya na nikaproduce report. Kwa hiyo vitu kama hivi vifukuliwe, viwekwe wazi. Unajua wanachama wanajua mengi hasa ya kihistoria, lakini wengine wanajiuliza tutayasemea wapi? Sasa hii isiwe kama hivyo.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Na mimi pia karibu nyumbani. Ukitaka hapa njoo, ukitaka shairi nitakutungia, ukitaka vitabu vyangu ni hivyo hapo, jahazi tele. Lakini kwa lugha ya kitoto unaweza usivifahamu, lakini kwa umri wako mimi nitakupa bure, free of charge, kitabu chenye hukumu zenye utata, na utakapokisoma utajua kweli duniani watu kuna utata wa hukumu hizi za mahakamani. Si kwa makusudi, pengine kwa kutoa ushahidi, pengine kwa kutoa maelezo ya sivyo sivyo, halafu mahakama inatoa maamuzi yaliokuwa sio kutokana na ushahidi sio. Kwa hiyo hukumu zenye utata ukikisoma we mwenyewe utajijua kwamba kumbe vijana tunafanya makosa halafu tunalaumu watenda haki.